Ule usemi wa kama jambo limepangwa kutokea kwako litatokea, ama hakika una ukweli ndani yake. Na hii ni kutokana na visa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiripotiwa duniani. Yaani kijana anamtumia binti anayempenda ujumbe wa barua wa kumtaka na kufunguka kueleza hisia zake. Lakini binti anachelewa kuiona na anakuja kuiona barua baada ya miaka 10 kupita. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kuwa hadi wakati anakuja kuona ujumbe huo hakuwa ameolewa. Hivyo alimtafuta jamaa yule na mapenzi yalikuwa motomoto bwana, hadi kupelekea kufunga ndoa na kuishi pamoja. Kabla sijashusha kisa hiki kizima, labda nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele, yaani notification button, ili tuwe pamoja kila tutakapoweka video mpya. Mimi ni Charles Kombe. Mwaka 1992, Steve Smith wakati akiwa masomoni nchini Uingereza alikuwa na mahusiano na binti kutoka nchini Spain aliyefahamika kama Carmen, wote wakiwa katika eneo lililofahamika kama Devon. Kwa bahati mbaya, uhusiano wao ulidumu kwa kipindi cha mwaka mmoja tu kutokana na kugawanyika, ambapo baada ya masomo binti yule alielekea katika mji wa Paris nchini Ufaransa. Miaka 6 baada ya kupotezana, yaani mwaka 1998, Bwana Steve aliamua kuandika barua ya mapenzi akifunguka ya moyoni kuhusu binti yule. Kisha akaituma kupitia anuani ya mama yake Carmen ambaye alikuwa akiishi nchini Spain, akiamini kuwa lazima itamfikia binti yule mrembo aliyempenda kweli kweli. Lakini kwa bahati mbaya, barua ile haikuweza kamwe kumfikia Carmen. Inaelezwa kuwa iliwekwa katika eneo linalotumiwa kwa ajili ya kuota moto nyumbani kwa mama yake Carmen, eneo ambalo ni vigumu kuonekana. Upo usemi usemao kuwa kama ipo, ipo tu bwana, hata mtaani umekuwa ukisikia. Hii ilidhihirika ambapo miaka 10 baadaye barua ile ilionekana na baadhi ya watu katika nyumba ya mama yake Carmen waliokuwa wakifanya ukarabati wa nyumba ile. Baada ya barua ile kuonekana mnamo mwaka 2008, Carmen alimpigia simu Steve na waliingia tena katika mahusiano kwa mara nyingine na walipanga hata kuoana. Bwana Steve ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 42 alisema kuwa yaani wote walipata mshangao. Alishangaa kutafutwa na Carmen miaka 10 baada ya ukimya wa majibu ya barua ile. Anasema kuwa baada ya kuona kimya cha muda mrefu aliamini kuwa pengine hakuna matumaini. Lakini mambo yalibadilika kabisa. Kwa upande wa Carmen ambaye naye alikuwa na umri wa miaka 42, maneno aliyosema ni kuwa licha ya kuwa sikuwahi kuwasiliana na Steve kwa muda mrefu, lakini niliona sina budi kumpigia simu. Sijaolewa na sasa namshukuru Mungu naenda kufunga ndoa na mwanaume niliyempenda kila wakati. Yaani kama picha la Kihindi vile. Unaelezwa kuwa wapenzi hawa walifunga ndoa katika mji wa Brixham nchini Uingereza na mambo yakawa bulbul bwana. Haya sasa, nije na swali kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu. Ni kisa gani ambacho umewahi kukutana nacho katika maisha na kisha ukaamini kuwa kama jambo lipo basi litakuwepo hata muda ukasogea? Hebu tupige story hapo chini katika upande wa comment. Usiache kusubscribe, kushare pamoja na kulike video hii.